Wakuu wa usalama nchini Afrika Kusini wametoa wito wa kusitishwa kwa ghasia baada ya watu zaidi ya 100 kukamatwa jana Jumanne kuhusiana na uporaji baada ya ghasia kuzuka kufuatia kufungwa jela kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma. Waziri wa polisi wa nchi hiyo Bheki Cele alisema vikosi vya usalama havitakubali kile alichokiita kejeli kwa serikali yetu ya kidemokrasia na wataongeza juhudi maradufu kukomesha ghasia hizo.
No amount of unhappiness or personal circumstances from
Kutokuwa na furaha au masuala binafsi hakumpi mtu yeyote haki ya kupora mali za watu au kufanya apendacho na kuvunja sheria. Tunatoa wito kwa jamii kujizuia katika kushughulikia hali hii. Tunazidi kuwasihi watu wote kukataa wito wote wa vurugu na kuifanya nchi kutotawaliwa tena.
Wakati uporaji ulipoanza katika mji mkuu wa kiuchumi wa Johannesburg na jimbo la kusini mashariki la KwaZulu Natal, upinzani mkuu wa Afrika Kusini uliwashutumu watu wenye msimamo mkali kwa kusababisha machafuko. Watu wengi kote nchini wanasafisha au kulinda biashara zao, baadhi wakihisi kwamba hawajasaidiwa vya kutosha. Afrika Kusini imeshuhudia uporaji mkubwa wa biashara na machafuko tangu tarehe 9 mwezi huu, na angalau watu 72 wamefariki kulingana na idadi rasmi iliyotolewa na serikali. Zuma anatumikia kifungo cha miezi 15 gerezani kwa kuidharau mahakama.